Wamunyoro Express, muongo, mkabila. Eti unasema ati uliita watu kwako ati ukapangia William Ruto vile atakuwa rais. Wewe Wamunyoro, wewe ukipewa nafasi ya kuambiwa sasa wewe ndio naibu wa rais, si tulikuwa tumebakisha mwezi 3 au mwezi ngapi, Wamunyoro? Na tulikuwa tumepanga hizo vitu zote unaongea juu yake ya charter kwa every county, every region. Hii mambo yote ulipata kama iko tayari. Wamunyoro, wacha nikukumbushe. Wewe Wamunyoro, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, Kabogo, Waiguru, Cecily Mbarire, Kithure Kindiki, mpaka kule akina Mithika Linturi, na wengi wao walikuwa wanafaa ama walikuwa wanatoshea. You have equal measures ya kuchaguliwa kama naibu wa rais. Na wewe unajua what stakes or what happened hiyo siku on Saturday from saa 1 asubuhi mpaka Sunday saa 9 usiku, tukijaribu kujadiliana nani atakuwa naibu wa rais. Wewe unajua vizuri sana. Walipiga kura ya kwanza ukaanguka, ukapata kura 4. Wakapiga kura ya pili ukaanguka, ukapata kura 4. Wakapiga kura ya tatu ukapata kura 4. Wakafanya namna yote ile ikakuwa ngumu. Hawa watu wote walikuwa wanataka Kindiki. Lakini mtu alisimama na wewe ni nani? William Samoei Ruto. Alikufa na wewe mpaka dakika ya mwisho. Mpaka hata saa 9 usiku wakati tuliwachana, wamemwambia okay, wewe amua. Lakini sisi tumekwambia hatutaki huyu mtu. Lakini kesho baada akalazimisha on Sunday ukatangazwa kuwa naibu wa rais. Sasa leo unatuambia nini wewe ati ulisaidia? Wewe ulikuwa equal na wale wengine wote. Ukafika ukaanza ukora. Ile sukari mbaya ile ilitolewa Mombasa, nataka Wakenya wajue leo. Mtu alitoa hiyo sukari. Watu walifutwa KPA, watu walifutwa KEBS, watu Kenya wengi wadogo walifutwa kwa sababu ya wewe Wamunyoro kutoa sukari mbaya. Uliongoja rais ametoka, sijui alikuwa ameenda nchi gani, ukarelease sukari mbaya ukauza. Tukakuongelesha tukakwambia please, hii sasa ni mambo gani? Hiyo haikuisha. Ukaya time tena rais sijui alikuwa ameenda safari gani tena, ukaita watu wa ukaita PS wa health abadilishe ile contract ya nets, ukampeleka nyumbani na watu wengi wakaenda nyumbani kwa sababu yako. Umekula mpaka ukula pesa na askari. Ile ulisema ati maaskari yetu wakati ya Uhuru waliteseka, hawakupewa BDM sao, pesa ikawekwa, ukaenda ukafagia yote ukakula, mpaka hata maaskari ndio kwa ofisi yako. Ulisanya pesa yote ya combination. Mimi nashukuru Mungu hata hawa Gen Z kidogo walikuja ndio vitu yote itolewe. Ukanunua mahoteli, ukafanya nini, ukafanya nini. Wewe ujiulize maswali, na nimekuambia ujiulize maswali. Wabunge 300 wanaweza kukataa kwa nini? Mimi Sudi leo kwa hiyo bunge, hata kama mimi sio shabiki wa bunge sana, wabunge wote wanikataa wasema ati huyu mtu ni mbaya. Si unajiuliza maswali, there is something wrong. Nimeona jana unaambia watu wa Mlembe ati oh, mchunge sana msidanganywe kama vile sisi tulidanganywa watu wa mlima. Wewe ulidanganywa na nani wa Munyoro, mtu ya mlima? Kama tulikuwa tunataka tupatie tu Mlembe chairman, tukipatia hao chairman na viti mbili tatu hapo, ulikuwa unapiga kelele kweli. Oh, sisi watu wa mlima. Ati shares. Hii tukakwambia my friend, mawaziri 8 9 wako nyumbani. PSS zaidi ya 20 wako kwenu. Tugawe ingine kwa Wakenya au taki. Sasa wewe unaweza chaguliwa na watu are you going to save them? Are you going to spare them? Na unaongea sasa, unajidafanya sasa tunagawa kama wewe ni Mkenya. Wewe ni mkabila na wewe ni mtu hatari sana. You are a very dangerous man kwa hii Kenya. So wacha kuongea na wacha kuongelea William Ruto. Alijaribu namna yoyote kukufanya uwe mtu kwa kukuleta kiwango ya siasa ya juu. Lakini nimegundua kwa siasa inataka experience. Ulikuja tu pu, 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 one term, MP mpaka umekuwa naibu wa rais. Wazimu ikakuingia, power ikakuingia. Unataka kusanya hapa, unataka kusanya hapa. Unauliza bilioni 10 na unajua venye tulipata inji vile iko. Wewe unajua maana ya bilioni 10 Wamunyoro? Wewe unajua bilioni 10 itatengeneza barabara zote za mlima na kila mahali. So Wakenya ni vizuri tuambie saa zingine. Mimi sikuwa nataka tuongelee huyu mtu. Hatukutaka kumwaibisha kwa sababu yeye alikuwa naibu wa rais wetu. Lakini huyu mtu ni mkebe. Tena ya Blue Band. Wacha kudanganyana kupeleka inji ni kubwa kushinda mimi, sisi wote. So wacha kujifanya tunafanya coalition hapo. Na William Ruto sio rika yenu kwa siasa. Yaani hata wewe unajua hiyo. Wacha tufanye kazi. Tuliza boli. Mwaka huu mambo inaenda kuwa mzuri. Tuliweza kulipa Eurobond. Tumeweza kustabilize uchumi. Tumesukisha bei ya mafuta. Tumesukisha dola. Tumesukisha chakula. Tunaenda sasa kulipa madeni ya raia, pending bills. Na tutembeze kazi. By the end of this year, wewe Wamunyoro, wewe utashindana na nani? Utashindana wewe tungekuwa hakuna hata siku moja ulikuwa unapanga agenda ya serikali. Kazi yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, utaiba wapi? Huyu mtu ni mbaya sana. Hii watu wake ni watu wabaya. Mara sijui nani amefanya hii. Mara sijui Ndindi bwana anatembea anaanza kuomba kura. Mara sijui nini. Tafadhali Wamunyoro, wewe sio mtu wa kuongea Kenya hii. Tafuta na wewe sio rika ya William kwa siasa. Wewe ni rika yangu Ichung'wah, na wale wengine wadogo wote tukikuja huko Meru labda Pato na wengine, yani wewe ni rika yetu. Tukikuja wa Mumbi hapo kwenu hapo, tukuja hapa, tukirudi hapa nyuma kidogo Ichung'wah, tukienda pale kidogo hii group ya kina Kiborek, hii group ya kina Nyakundi, hiyo ndio rika yako kwa siasa. Wacha kujiweka siasa ya juu. Mtu ulipewa kiti free of charge. Wewe na mimi tulikuwa tulihangaishwa na Uhuru, wewe unajua. Tukajitetea tutoke kwa hiyo shida. Sasa naona tena umepewa kiti ukakanyaga kiti mpaka sasa uko nje tena unaenda kupanga tena. Mimi nakuhurumia sana my brother. Wamunyoro, relax, kaa nyumbani na utulize boli. Hapo ndio ulikuwa unafaa kukua. Wewe hufai hata kuwa mjumbe. Wacha kukua naibu wa rais. Wacha kukua rais. Unaota ndoto kubwa ya for nothing. Kwaheri.